Now, after getting the electoral body stamp of approval to vie, two of the frontrunners in the presidential race hit the ground running. Raila and his core team were in Nairobi's Uhuru Park, while Uhuru and the Jubilee team toured the northern part of Nairobi. Our senior reporter Aaron Ochieng reports now on the presidential campaigns after the IEBC clearance.
Politicians are now shifting gears and tearing into each other as IEBC clears all presidential candidates to run in the 4th of March general election. After IEBC gave a go-ahead for Uhuru Kenyatta and Raila Odinga to vie for the presidency of the country, the two who were rated as frontrunners in the presidential race hit the road with political rallies in different parts of the city.
Taka tumkaribishe
The CORD Alliance pitched camp in Sogi Uhuru Park grounds, where the coalition leader Raila Odinga officially launched his presidential bid. Raila tore into the Jubilee coalition, saying they are misleading Kenyans by purporting to have the interests of the poor at heart.
Kuna Wakenya wengi hawana mahali ya kujenga nyumba, wengine wanapigana juu ya robo eka ya shamba. Wewe una maeka maalufu ni maalufu, toa hata 1,000 peke yake, patia hawa.
A fiery Raila warned of dire consequences in the country if the Jubilee Alliance is to be given a chance to lead Kenya.
Ati sema na kutenda, sema na kutenda. Tunajua yale matendo. Jirani yako ana shamba, ametoka, unaingia kwa shamba ya jirani yako unanyakua. Hiyo ni kutenda.
Na wauliza bado wenzangu, wawe tayari kushindwa, kwa sababu wananchi wa Kenya wamekubali Kenya iwekwe mbele na wengine warudi nyuma.
Tayari tumeenda kwa kiwanja, refari amekagua timu, ameona viatu yetu ni sawasawa, ameona ngozi lenyewe ni sawasawa, alafu amepiga firimbi ya kuanzisha mpira.
The Jubilee Brigade took their vote-hunting mission to northern Nairobi, with rallies in Githurai, Kahawa West and Zimmerman areas. The Uhuru Ruto duo promised issuance of title deeds to those with genuinely acquired land and empower the youth with necessary skills to enable them be self-reliant.
Mwananchi wa kawaida hapa Githurai ambaye hana title deed, hana logbook ya gari ya kwenda kuomba pesa kwenye benki, tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali ambayo tutapatia kina mama na vijana.
Kwa sababu ukisikia mtu akitupa matusi ni kumaanisha hana lolote ambalo limebaki kwa kichwa lake.
The race for the presidency is now officially on, and with 8 contenders cleared to run, the campaigns are expected to intensify over the next few weeks. Aaron Ochieng, KTN.
majeshi.